Sasa mimi nitaanza naye leo katika baadhi ya maneno yake. Tutakwenda kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Tukiacha haya yaliyomo kwenye As-Sa'iqatul Muhriqa, twende na yeye kwanza kwenye maneno yake. Katika ile sauti yake aliyozungumza, amezungumza kiasi cha dakika kadhaa, sikumbuki dakika ngapi, sikudhibiti. Kuna mtu anamjibu na ile sauti, ile maktaa pale kwenye YouTube imepewa jina kwamba amradi mtu fulani. Dakika zungumza, yeye hakutaja mtu jina. Lakini akafika sasa kwenye kujibu hoja ambazo mimi nimezitoa ima hapa au kwenye majmua au grupu fulani ambalo hivi karibuni kuna watu wa sehemu za Kongo huko walituunga, sehemu za Beni, na yeye yumo mule. Wao wakamwakilisha mtu mmoja akawa ndiye anajibu hoja, na yeye yumo haona. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo yako mule na ile majmua yeye pia akayataja. Akasema sisi tuaona tu, tuangalia tu. Tutakuja kusikia maneno yake inshallah tukifika katika wakati huu. Pamoja na kwamba yule mwenzao baadaye alikimbia katika ile group. Na alikuwa kila tukienda ajifunga tu, ajifunga mwenyewe tu. Ajifunga tu. Yaani kama ni magoli basi afunga tu, afunga kwao yani. Mwisho akakwama akaleft kwenye group. Ala kuli hali yeye yumo. Kwa hiyo kuna baadhi ya maneno pia akayazungumza kama kuyajibu yale. Sasa miongoni mwa aliyoyasema, anasema shekhe huyo,
Sisi hatuadhimishi kuzaliwa mtume tu, bali twamuadhimisha mtume sallallahu alaihi wasallam kiujumla wake. Na ndio maana twasoma maulidi kuanzia mfunguo mosi mpaka Shaabani. Sisi tuko kwenye maulidi tu, hatuachi. Kwa nini? Tunakumbushana shamaili za mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunakutana mkusanyiko mkubwa, si kwa jingine lolote ila ni kwa ajili ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake hatukutani ila kwa ajili ya dini, na tunayoyafanya katika mkutano wetu ni kumswalia mtume, ni kumsifu mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kukumbushana tarikhi yake, kupeana waadhi, mtume huyu katuamrisha nini, katukataza nini. Sasa kama hao yaweza tupeleka motoni, na twende.
Kisha watu wakacheka pale. Kisha akafafanua maneno yake akasema
Kwamba hivi tulivyokutana kutoka sehemu mbalimbali na udugu huu tulionao, kila siku twajadidi udugu wetu, kila siku twajadidi mapenzi yetu, kila siku twakumbushana mtume kasemaje, kila siku twakumbushana tarehe ya mtume kuzaliwa, kila siku tunaweka alama sehemu mbalimbali, tunaonyesha kwamba yuko mtume sallallahu alaihi wasallam amepelekwa, na sisi mnaotuona hapa tusingekutana kama sio yeye. Halafu iwe hapo tupata dhambi na tuenda motoni. Kwa nini? Kullu bid'atin dalala. Hapo hata sijajua aona kama hamjaelewa.
Watu wakacheka pale. Mwisho wa kunukuu. Nimemnukuu kwanza mpaka hapo, tunakwenda kidogo kidogo. Mimi nimeona katika maneno yake haya, baada ya kumsikiliza kwa makini kabisa huyo al-alimu al-allama huyo, kwamba maneno yake yamejikita kwenye nukta kuu tano ambazo nitazijibu insha Allah katika usiku huu. Nasallallahu at-tawfiq. Nukta ya kwanza ni kuhusu maadhimisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba wao hawaadhimishi mazazi yake tu.
Sisi hatuadhimishi kuzaliwa mtume tu, bali twamuadhimisha mtume sallallahu alaihi wasallam kiujumla wake.
Nukta ya kwanza. Nukta ya pili, kipindi cha maadhimisho hayo ni kiasi cha miezi 11 kuanzia mfungo mosi hadi Shaabani kwa mwaka, miezi 11. Nukta ya tatu, maadhimisho hayo yanafanyika kwa kufanya mambo yafuatayo: kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumsifu, Kusoma shamaili zake na sira yake, kukutana ndugu na kujadidi udugu. Hiyo ni nukta ya tatu. Nukta ya nne, wanaosema kuwa mikusanyiko hii haifai kwa sababu ya hadithi inayosema fa inna kulla muhdathatin bid'a, hawa hawajaielewa hadithi hiyo. Na nukta ya tano, kama hivi wanavyofanya ni makosa na ni sababu ya wao kwenda motoni, basi wao wako tayari kwenda motoni, hawako tayari kuacha. Kama hivi wanavyofanya hivi ni makosa na yatawapeleka motoni, basi wao hawako tayari kuacha na wako tayari kwenda motoni. Allahu almusta'an. Sasa hapa nitaanza na nukta ya kwanza katika majibu yetu kuhusu maadhimisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba wao hawaadhimishi mazazi yake tu, bali wanamuadhimisha Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kiujumla. Mimi nina mengi kuhoji hapa. Pengine labda ufahamu wetu sote ukawa ni mdogo, hatuelewi sisi. Wao bwana wakubwa ndio wana ufahamu, watu waliouelewa mpana na mkubwa zaidi kama wanavyojiona. Mimi ninavyofahamu kwamba kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada, si ndio hivyo? Nadhani hata nyinyi pia hivyo hivyo mnavyoamini kwamba suala la kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada, sio ada, kama vile kula maembe, kula mapera, kuvaa nguo, kuvaa koti, si ada, ni ibada. Kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ibada. Hivyo mimi ndivyo ninavyoamini na ndivyo Kiislamu. Na kama ni ibada, kila tukiitazama na mimi nikiangalia kwa undani kabisa, naiona kwamba ni ibadatun mahdhatun mutlaqatun. Ni ibada. Jambo la kwanza ni ibada, jambo la pili ni mahdha, jambo la tatu ni mutlaqa. Nakusudia nini? Nakusudia ibada kwa kuwa ni jambo la taa, kama vile wanavyoeleza wanawazuoni kuhusu ibada. Kwani ibada ni nini? Watu wameeleza wanawachuoni kwa taarifati mbalimbali. Kina al-Imam al-Qadhi Abu Ya'la ameeleza, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ameeleza, haqiqatu al-ibada hiya al-af'al al-waqi'atu lillahi azza wa jalla ala nihayati ma yumkinu min at-tadhallul wal-khudu' al-mutajawir litadhallul ba'd al-ibad. Amesema hivyo al-Imam Abu Ya'la. Lakini taarifu ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ni maarufu kwenye kitabu chake Al-Ubudiyya. Al-ibadatu hiya ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwali wal-a'mali al-dhahirati wal-batina. Hiyo ndio ibada. Sasa hii ni ibada, tena ibada yenyewe ni ibada mahdha. Hivyo ndio tunavyoamini. Nakusudia nini ninaposema maneno haya? Kwanza ni ibada kwa sababu ya amri ambayo imekuja kutuamrisha sisi kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema al-Maula tabaraka wa taala katika suratul Fath, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Hakika sisi tumekutuma wewe Muhammad hali ya kuwa ni shahidi na hali ya kuwa ni mwenye kutoa bishara, ni habari njema, na hali ya kuwa ni mwenye kuonya, ili nyinyi Waislamu mumuamini Allah na mtume wake, na ili mumtukuze, watuazziruhu watuwaqiruhu, ili mumnusuru na mumtukuze, watusabbihuhu bukratan wa asila, na ili mumtakase Allah asubuhi na jioni, mumsabihi Allah asubuhi na jioni. Kwa ni amri sisi kumwadhimisha na kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumnusuru yeye na kuyanusuru mafundisho yake, si ada. Na kinyume chake ni kufuru. Ikawa mtu sasa Anamtweza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio maana ukisoma kitabu As-Sarimul Maslul cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah utaona habari ya mtu anayemtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam au kumtweza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufanya jambo lolote la kumdharaulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo la kufru lisilofaa kufanywa na Muislamu yoyote. Kwa hiyo sisi tuna uwajibu wa kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni ibada. Hivyo ndivyo tunavyofahamu. Na ni ibada mahdha. Tukisema mahdha ni zile ibada ambazo au vitendo ambavyo vinakuwa ni ibada kwa mujarradi wa kutokea kwake tu. Ukifanya jambo hilo tu moja kwa moja inahesabika kwamba ni ibada, haishurutishwi nia ndani yake. Ni vitendo ambavyo wewe hutakiwi kuvielekeza isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au kwa ajili ya Allah pale alipoamrisha yeye, kama vile rukuu. Ukirukuu unaonekana hii ni ibada, sujudi ni ibada, swala ni ibada, kutekeleza hija ni ibada, dhikrullah ni ibada, salatu ala nabii ni ibada, kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada. Kwa maana ni vile vitendo ambavyo havikusudiwi isipokuwa kujiweka karibu na Allah azza wa jalla. Ibada za aina hizi wanawazuoni wa sheria ya Kiislamu wanaziita kuwa ni ibadatu mahdha. Kinyume na ibada hizi ambazo ni mahdha, ni zile ni ibada zinaitwa ibadatu ghairu mahdha, na ni vile vitendo ambavyo haviwi ibada isipokuwa kwa nia, au ni vitendo ambavyo asili yake ni ada, lakini vinaweza kubadilika kuwa ibada, zinaitwa ibadatu ghairu mahdha. Kama vile mtu kumfanyia ziara ndugu yake, ukatoka hapa ukamtembelea mtu fulani, kama vile kula, kama vile kulala, kama vile kujitia manukato na mfano wa hayo. Haya unaweza kuyabadilisha yakawa ibada, na ukifanya ria ndani yake, kama huna nia njema mathalan, wafanya ria tu upati dhambi, utaka kuonyesha watu kwamba wewe wala vizuri, upati dhambi. Ila ikiwa kuna jambo jingine ndani yake, labda kuwatweza watu na kuwadharau na kadha na kadha, lakini unataka kuonyesha watu kwamba wala kwamba bwana wewe mche Mola wako kuwa na ikhlas, bwana hakuhitaji ikhlas katika kula. Lakini ukitia nia ya kwamba nala ili nipate nguvu mimi ya kumwabudu Allah, wapata thawabu. Wamwendea ahali yako ili upate kujilinda na uchafu, wapata thawabu. Lakini wafanya tu upate thawabu. Inahitaji nia. Zile ni ibadatu ghairu mahdha. Sasa kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibadatu mahdha. Ukiifanya kwa ria upata dhambi na ibada itabatilika, na lazima uifanye, na lazima uwe hivyo maadamu ni Muislamu. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibadatun mahdhatun, na hizo ibadatu mahdha zinagawanyika kwenye sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni ibadatu mahdha muqayyada, ibada zilizokuwa zimetakasika na zenye kufungwa, takuwa zimefungwa kwa kuwekewa mitindo maalum, kwamba ibada hii watakiwa uifanye kwa mtindo huu. Kama swala watakiwa uifanye hivi, ukiiswali unavyotaka wewe haitasihi swala yako na wala haitakubalika, ukapindua pindua unavyotaka wewe. Au wakati maalum, kuna ibada zimewekewa wakati maalum. Swala ina wakati zake maalum, haji na wakati wake maalum, saumu ya Ramadhani na wakati wake maalum. Ni vitu vimewekewa wakati au idadi maalum. Mfano idadi ya swala, kuna idadi maalum, idadi ya mwezi wa saumu ya Ramadhani ina siku maalum imewekwa. Kama hutafunga 29 basi 30. Uweze kusema nitafunga 27 tutosha, haitoshi, lazima iwe 30 au 29. Au mathalan ibada ya adhkar, idadi ya adhkar baada ya swala ya faradhi zimewekwa tasbihati kwa idadi maalum.
Ima 33, ima 30 30 au kadha, idadi nyingine 10 10 na mfano wa hizo ambazo zimethibiti katika hadithi sahihi. Sasa vitu kama hivi ambavyo vimewekewa viwango vyake na utaratibu wake, kuzifanya kinyume na utaratibu wake, unakuwa umezusha katika dini. Kwa mfano mkasema bwana, wajua sasa hivi madhambi yamekuwa mengi sana. Sasa sisi ile istighfar ile astaghfirullah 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 baada ya sala ya faradhi si mara tatu, tukasema hii tulete mara 70 kwa sababu madhambi mengi sana. Utakuwa umezusha katika idadi pale. Sasa ukiambiwa umezusha idadi na ibada hii umeifanyia uzushi, usiseme kwamba dhikri istighfari pia bid'a. Umeelewa? Wewe umeiwekea idadi ambayo sio iliyowekwa na sheria. Tumeelewana? Kwa sababu ni ibada ambayo ni mahdha na imekuwa ni muqayyada, imefungwa kwa idadi maalum. Wewe wataka kuzidisha idadi yake au wataka kupunguza. Kwa hiyo vile vile katika mathalan katika tawafu au katika ibada ya haji imewekwa mahali fulani maalum, haitaruhusiwa wewe kufanya tawafu kwenu huko nyumbani kwenu kwenye nyumba yako, au ukajenga Kaaba yako, au ukafanya tawafu kwenye kaburi la mtu unaona kwamba huyu ni shekhe mkubwa, wali huyu, kama wanavyofanya baadhi ya masufi katika baadhi ya miji, wafanya tawafu kwenye kuburi. Ni jambo lisilofaa, kwa sababu tawafu imewekwa mahali fulani. Hivyo hivyo sa'i baina Safa wal Marwa ni ibada na inafanyika katika sehemu maalum. Na kuna ibada ambazo ni ibadatu mahdha lakini mutlaqa, kwa maana ni zile ibada ambazo hazikufungwa kwa kuwekewa mitindo maalum, wala hazikufungwa kwa kuwekewa wakati maalum au idadi maalum au sehemu maalum. Sasa katika sehemu kama hizi bid'a inaingia kwa kuziwekea ibada hizo mitindo, au ukaziwekea ibada hizo nyakati, au ukaweka idadi maalum au sehemu maalum, na ukawa unalazimiana na mitindo hiyo au nyakati hizo au idadi hiyo au sehemu hizo, kwa kuitakidi kwamba kufanya hivyo ni bora au kuna ziada ya ujira, bila ya dalili yote kisheria, kiasi ambacho inakuja dhana ya kwamba kuifanya ibada hiyo kwa namna hiyo ndio makusudio ya sheria kwenye ibada hiyo. Bila shaka kufanya hivyo ni bid'a. Mfano, mtu kuhusisha labda kusoma kitabu fulani kama kitabu Sahihu al-Bukhari, mtu akasema sisi tutasoma Sahihu al-Bukhari usiku wa kuamkia Alhamis, au kila jioni ya siku ya Alhamis, au siku ya Ijumaa mathalan, hii ndio siku ya kusoma Sahihu al-Bukhari. Ukauliza kwa nini umehusisha Sahihu al-Bukhari na usiku huo au na mchana huo, jioni hiyo? Au kwa nini umekihusisha kitabu hicho? Au kwa nini umelihusisha somo hilo? Jawabu likawa nimehusisha kwenye usiku huo kwa sababu usiku huo ndio bora zaidi kusomwa kitabu hiki, au utapata thawabu nyingi zaidi katika usiku huu tukisoma kitabu hiki. Dalili huna. Mimi nimeona kwamba wajua ndani yake kuna hivi na vile na vile, na usiku huu kuna kadha kadha, ukaanza kuleta sababu ambazo hazina dalili wala mashiko ndani yake. Au ukahusisha kusoma kitabu fulani, Bulughul Marami au kitabu chochote kile, kitabu chochote ukakihusisha kwamba kisomwe mahali fulani. Kwa nini umehusisha na mahali hapo? Ukasema mahali hapo ndio bora zaidi kuliko sehemu nyingine. Hapo pataingia bid'a. Nataka mfahamu vizuri haya mambo. Pia kuhusisha jambo kwa wakati, mfano kuhusisha kusoma Qur'ani siku ya 7 baada ya kufariki mtu, au siku ya 3 baada ya kufariki mtu, au siku ya 40 baada ya kufariki mtu. Ukasema tukusanyika tusome Qur'ani alafu tuipeleke kwa huyo mtu aliyekufa, kwa kuitakidi ya kwamba siku hiyo ina ujira mkubwa au kuna siri nyingi za hiyo 40, bila ya dalili ya kisheria. Kufanya hivyo ni bid'a. Usiseme Qur'ani bid'a. Si Qur'ani bid'a. Wewe umeihusisha na wakati fulani kwa kuitakidi kwamba wakati huo una afdalia.
Kuhusisha huku ni bid'a, na hii ni ibada iliyoachiwa, unaweza kuifanya wakati wowote. Na hapa sijazungumzia suala la kwamba Qur'ani yamfikia maiti au haimfikii. Mimi najua kwamba ni masaili yana khilafu baina ya ahlul ilmi, lakini kuhusisha sasa na siku 40, iwe 40 jina tu au 40 hakika kabisa, kwa itikadi ya kwamba ya 40 ina siri ndani yake, bila ya dalili ya kisheria, kufanya hivi ni bid'a. Wacha 40, hata ukibadilisha basi tumebadilisha ukasema 30 sasa, leteni dalili. 13 sasa, leteni dalili. Kwa nini muhusishe siku hii? Kwa hiyo hapo itapenya, itaingia bid'a. Lakini mtu akahusisha jambo fulani la kielimu au ibada yoyote kwa wakati fulani, kwa sababu wakati huo kuna wepesi kwa watu kuhudhuria, au watu watapata umakini, au watakuwa na nashati zaidi kusoma, haiambiwi bid'a, kwa sababu haikuhusishwa wala kufungamanishwa na afdalia yoyote. Kwa nini mwasoma darasa fulani baada ya maghrib? Ndio watu washarudi kutoka kazini, tutawapata watu watakuja. Kwa nini watu wanasoma Qur'ani baada alfajr au kabla alfajr? Kwa sababu watu wanakwenda kazini, wengine wanakwenda maskuli, wengine wanakwenda wapi. Kwa hiyo kabla hawajakwenda tupate muda wa kufanya hivyo. Hakuna ubaya katika hili, haiambiwi bid'a. Nasema hivi kwa sababu huyu pia alishawahi kusema siku za nyuma, kama ikiwa kila jambo zuri halifai, kitu kama hicho, au kufanya jambo ambalo hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam haifai, mbona wasomesha Bulughul Marami? Ni kwa sababu hana kawaidi za kiilmu juu ya suala la bid'a linakuwaje. Kwa ndio maana nikaamua kutoa ufafanuzi huu ili muelewe. Sasa kama tutakubaliana kwamba kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumswalia ni ibadatun mahdhatun mutlaqa, je, mnayo dalili yoyote ya kisheria ya kuifunga ibada hiyo kwa mitindo hiyo? Kwa kiasi ambacho mtu ukimwambia ni Muislamu yule wa kawaida, ukimwambia Muislamu wa kawaida na kusudia yule aliyekulia katika mujtama wa kisufi, mimi nataka kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, au nataka kumswalia, au nataka kumfurahikia, mtu huyu haelewi isipokuwa kwa namna ambayo nyinyi mnaifanya, kwamba ukifanya hivyo ndio utakuwa umemfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ukifanya hivyo utakuwa ndio umemwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa mfano katika ambayo nyinyi mnayafanya ambayo watu wanaona kwamba huko ndio kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuifanya siku ya mazazi yake ya tarehe 12 ya mfungo 6 kuwa ni Eid, kumswalia kwa kuimba na kughani, yani salatu ala nabii mpaka watu waghani waimbe, kumswalia kwa sauti ya pamoja, kumswalia kwa kuimba, kumsifu kwa kuimba, kumsifu pamoja na kupiga ngoma, kupiga ngoma pamoja na kucheza, na mengineyo mengi ambayo nyinyi mnayafanya, mengine hana haja kuyataja. Mwingine anasema usiseme ngoma, sema dufu. Dufu ni ngoma, sawa? Katika sheria umeona kama maskara, lakini dufu katika sheria linazingatiwa ni ngoma, isipokuwa ngoma hii ni mustathna, imevuliwa kutoka kwenye ngoma nyingi za haramu, ikatolewa ikaruhusiwa watu wa aina fulani waipige, lakini ni ngoma tena katika minasaba fulani imeruhusiwa ngoma hii na ikawa ni halali kupigwa na wanawake au kupigwa na wajakazi, watoto wa kike, kupiga na kuimba katika matukio ya harusi, katika siku ya Idi, kama wanavyofanya wanawake wetu sisi. Siku ya Idi, alhamdulillah, wanawake hupiga madufu kwetu. Siku ya harusi wanawake hupiga madufu kwetu. Ni katika matendo yanayofanywa na wao. Kweli imevuliwa dufu, lakini ni ngoma. Kwa hiyo kupiga ngoma, kupiga firimbi, ikawa vitendo hivyo ukivifanya ndio waonekana kwamba hapo sasa umemwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama mtu hakufanya hivyo, huyu basi hajamuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Bali wanafikia kuwakufurisha ahli sunna ambao nyinyi mnawaita mawahabi kwa madai ya kwamba hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama wao wanafanya zaidi ya hayo kwa kufuata utaratibu sahihi na wa kisheria, lakini bado wanaonekana kuwa hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hawamswalii wala hamuadhimishi, kwa sababu tu hawafanyi kama mnavyofanya nyinyi. Wakikusanyika hawamswalii Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sauti ya pamoja, wakikusanyika hawaimbi kwa sauti ya pamoja, au wakapiga ngoma na wakacheza, au kwa sababu hawavisomi vitabu fulani ambavyo hivyo nyinyi muamini kwamba ndio kuna kumsifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini hapa hata tukae miaka 20 kila siku tusomesha Ash-Shamailul Muhammadiyya ambayo inaeleza sifa na shamaili za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitabu cha Al-Imam Tirmidhi ambacho tumekisomesha katika mahadi yetu hii, lakini bado kwao wewe hujamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka usome kitabu fulani. Kwa ile ibada nyinyi mkaifunga kwa mitindo fulani. Sisi twasoma hapa, twakaa twasoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, twazisoma, na kila unaposoma lazima useme sallallahu alaihi wasallam au Allahumma salli ala Muhammad ali Muhammad, lakini hatunyanyui sauti kama mnavyofanya nyinyi, lakini bado mwaona kwamba sisi hatumswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na ile taadhimu juu ya sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na mahaba tulionayo juu ya kutekeleza yale ambayo amekuja nayo sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi bado mwatutia kwenye makosa kwa sababu tu hatukusema mada Mtume huyo, hatukusema hivyo Taha Muhammad. Kusema hivyo ndio onyesha alama ya mahaba kwamba wewe wampenda sana, au waruka ruka mpaka waanguka chini, wajipige kichwa chini huko, midadi imepanda. Kama hukufanya hivyo basi humpendi wewe. Umenielewa? Fuga ndevu, kata suruali, sukata kanzu, fanya yote yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha, wewe bado humpendi. Huyu jamaa na kiko lake na kidevu chake kiparua chote, sunna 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 nini bwana, pengine afanya kebei na kiko chake mwenyewe avuta. Yeye ampenda kwa sababu tu ahudhurie kwenye maulidi. Kwa hiyo ile taadhimu rasuli sallallahu alaihi wasallam nyinyi mmeipa mtindo fulani kiasi ambacho watu wa kawaida na wale watu wenu hawafahamu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwadhimisha ila hivyo. Je, hii ni sawa? Kwa hiyo sisi hata tukikaa mathalan kumswalia, tukasoma shamaili zake, tukataja sifa zake, tukasoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yote haya hayatufai sisi kuwa tumpenda na tumuadhimisha mpaka tufanye mnavyofanya ninyi. Lakini pia hayo maadhimisho ambayo nyinyi mnayafanya kama mnavyodai kumswalia, kumsifu, kusoma shamaili zake na sira yake, je, mikusanyiko wowote utakaofanyika kwa ajili ya kusoma au kusomeshana shamail na sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuwa ni maulidi? Sisi hapa tumekusanyika hapa tusoma shamaili zake, si ndio hivyo jamani? Tusoma Qur'an. Sasa hapa Qur'an yasoma mara ngapi? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asomwa mara ngapi? Kwa sababu katika misingi ya dini yetu sisi, na ndio misingi ya mwanzo tuwafundisha watoto, na haya ni maneno ameandika Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kwenye Al-Usul Thalath, i'lam rahimakallah. Ukianza hivyo watoto tamaliza, hata wale watu wa kawaida, kwamba annahu yajibu ala kulli muslimin, akayataja pale ni mambo ambayo ni wajibu kwa kila muislamu. Nani anaweza kutaja? Ha? Usulu thalatha, watu wengi tu. Mmoja ajitolea aseme i'lam rahimakallah ta'ala annahu yajibu alaina ta'alluma أربع مسائل. الأولى العلم، وهو معرفة الله ومعرفة نبيه صلى الله عليه وسلم ومعرفة دين الإسلام بالأدلة na kuendelea. Bas tosha. Kwa hiyo jambo la kwanza ni al-ilmu, kwa maana kwamba ni maarifatu al-abdi rabbahu, mtu kumjua Mola wake. Na jambo la pili ni kumjua mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kuijua dini ya Uislamu kwa dalili.
Hivi ndivyo tunavyowafundisha mpaka watoto wetu wadogo, wa kike na wa kiume. Lazima tumjue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa je, kule kukusanyika na watu wakasomeshana shamaili za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mfano pia vile na sira, kama hapa tumesoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye vitabu mbalimbali ikiwemo Nurul Yaqin, tumesoma mwanzo mpaka mwisho na kuna shamaili ndani yake. Je, kukusanyika kwa ajili ya jambo hili ni maulidi? Sawa? Na haya tutayafanya sisi. Pia tusomeshana hadithi kwa nyakati zote, na hatumtaji Mtume sallallahu alaihi wasallam ila tumswalia katika mara isiyokuwa na idadi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Je, na hilo nalo lilikuwa ni maulidi? Ikifika Jumatatu, walillahi alhamd, wengi katika ahlu sunnah wal jamaa hufunga Jumatatu kwa kuwa ndio siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa ndio siku ambayo amepewa utume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa ndio siku ambayo tu'radhu fihi al-a'mal inda Allah, kama vile ilivyokuwa siku ya Alhamisi ambayo tu'radhu fihi al-a'mal. Je, kufanya vile kuadhimisha kwa namna ile nao ni maulidi au ni sharti tufanye kama mnavyofanya nyinyi, tuimbe, tupige ngoma, tucheze? Ndio hapo sasa tutakuwa tusoma maulidi, ndio tutakuwa tumemwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini nimeuliza maswali haya mimi? Kwa sababu wao hawana taarifu jami' mani' ya nini maulidi. Ndio maana akasema sisi hatuadhimishi kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunamwadhimisha yeye mwenyewe. Mwamuadhimishaje? Hebu elezea mwamuadhimishaje? Na sio ibadatun mahdhatun mutlaqa. Na kama ni mutlaqa, kwa nini nyinyi mmeifunga hivyo? Lakini anasema sio ibada, ni ada. Lakini ada ya kheri. Kumwadhimisha Mtume ni ada, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ada, kumswalia ni ada. Mimi sijaelewa hapa mnakusudia nini. Anasema kule kukusanyika kule kwa ajili ya mambo haya, hizi ni ibada. Ukizikusanya ukazileta kwenye mtindo huu, tayari utakuwa umezitengenezea mtindo ambao sheria haukuiweka. Kwa hiyo kuna mitindo mingi ambayo umeifanya. Miongoni mwa hiyo ni watu kufanya taghani katika salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kuimba katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tena bisautin jamaiyin, kwa sauti ya pamoja. Haijapokewa swala kwamba inaswaliwa namna hiyo, salatu ala nabii, kwamba inaletwa kwa kuimba, waimba kwa sauti ya pamoja, alafu wapiga ngoma, alafu wacheza. Haijawahi kupokea salatu ala nabii mahali popote kwenye kitabu chochote. Wao tutajie ni kitabu gani kilichofundisha kwamba ukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam watakiwa umswalie hivi. So wapige ngoma, mimi sitaki kuimba nyimbo zao, kwanza sijui kuimba, lakini nyimbo zao waimba kwamba hapa sasa ndio tunamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo ilivyofundishwa kwamba as-salatu si ibada, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sasa wao ndio kuleta tafsiri yake ni kama vile wanavyofanya wao, ndio tayari ushakuwa mswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunaona hili ni jambo la kimakosa. Haya ni majibu ya nukta ngapi? Tumesema nukta ya kwanza, kumwadhimisha kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naona kama wakati utakuwa unakwenda sana. Haya, nukta nyingine ya pili, wao wanasema wanamuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutoka mfunguo mosi mpaka Shaaban.
Sisi hatuadhimishi kuzaliwa mtume tu, bali twamuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ujumla wake. Na ndio maana tutasoma maulidi kuanzia mfunguo mosi mpaka Shaabani. Sisi tuko kwenye maulidi tu, hatuachi.
Mimi nauliza, kwa nini mpaka Shaaban? Ramadhani hakuna kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwamba bwana sisi tunamwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam Tangu mfungo mosi mpaka Shaabani.
Na ndio maana tunasoma maulidi kuanzia mfunguo mosi mpaka Shaabani.
Kwa nini? Ramadhani nayo hakuna taadhimu rasuli sallallahu alaihi wasallam. Hebu hapa watolee majibu ya kueleweka. Mimi kwa nini wao mtume wao sallallahu alaihi wasallam wanamuadhimisha kwa miezi 11 tu? Sababu Shawwal ndio mfungo mosi, sio? Dhulqaada mfungo pili, Dhulhijja mfungo tatu, Muharram mfungo nne, Safar mfungo tano, Rabiul Awwal mfungo sita, Rabiul Akhir mfungo saba, Jumada al-Ula mfungo nane, Jumada al-Akhira mfungo tisa, Rajab ndio mfungo 10, Shaabani mwezi wa 11 mfungo wa 11. Sasa hii Ramadhani hii vipi? Mimi hapa sijajua kwa nini. Na kweli Ramadhani ikiingia zile nashati huzipati, taadhimi iko wapi? Maana wanasema nyinyi mmemwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mfungo mosi mpaka Shaabani, alafu taadhimu hakuna tena. Haya maneno kayasema yapo kwenye YouTube, simzuli hata neno moja. Nukta ya tatu kwamba wao wanaadhimisha kwa mambo haya tuliyotaja: kumswalia, kumsifu, kusoma shamail na sira, kukutana ndugu. Je, mtu akiyafanya haya kupitia darasa mathalan, tunapokaa tukamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, au hata sio kwenye darasa, tumekaa mtu akamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukawa twasema sisi Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, lakini hatusemi kama nyinyi. Je, nayo ni maulidi? Ha? Tukakusanyika sisi tukasomeshana shamaili za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye darasa zetu, nayo ni maulidi? Kwamba hata nyinyi pia mwasoma maulidi huko, mbona mwasomeshana shamaili? Kwani maulidi ni nini? Hebu waambieni watu maulidi ni nini. Sawa? Lakini msiseme kwamba kumswalia Mtume, hata sisi tumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumsifu, hata sisi tumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa utaratibu wake ambao umewekwa katika sheria. Sasa kama ikiwa haiwi ila hivyo mnavyofanya nyinyi, ndio sasa inakuwa ndio taadhimu hiyo, na hiyo ndio as-salatu hiyo ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na hayo ndio mahaba hayo, na hiyo ndio maana ya kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ikiwa ndio hivyo na Waislamu watakiwa wawe hivyo kwa ndio ibada, tuambieni mmetoa wapi? Msiseme tu mama kwa maswahaba hawakumfurahikia Mtume. Kuna mmoja asema hivyo, ndio maana kwa maswahaba wakikaa wamenuna tu hata wacheki. Akili gani hizi bwana? Ndio maana maswahaba wao hawakumfurahikia Mtume kabisa, walikuwa wamenuna kabisa hata wafurahiki. Hata wale wengine pia washindwa kujibu, kwa sababu ukiwajibu vile inavyotakiwa wajibiwe matusi, na wao ndicho nakisubiri, useme neno liwe tusi kwa basi, wataacha hoja zote, wataruka kwenye matusi. Hatuwapi upenyo huo sisi, hatuwapi upenyo huo. Jambo la nne ni pale aliposema kwamba, alipodai kwamba mikusanyiko hii kwa sisi tutasema haifai kwa sababu ya hadithi fa inna kulla muhdathatin bid'a, kisha akasema kwamba wao alisisi hatujaielewa hadithi hiyo. Mimi nataka kumwambia huyu al-alimu al-allama kama wanavyomuita wenyewe, sio kweli. Sisi hadithi hii tumeielewa zaidi kuliko mnavyoelewa nyinyi, kwa sababu sisi tumeielewa na tunaisema kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa inna kulla muhdathatin bid'a, hakika kila lenye kuzuliwa ni bid'a. Ndivyo alivyosema. Wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Wa kulla dalalatin fi nar, na kila upotevu ni motoni. Na sisi tunasema hivyo hivyo, kila lenye kuzuliwa ni bid'a, na kila bid'a ni upotevu, na kila upotevu ni motoni, kama vile ambavyo ametamka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu sisi tuamini kwamba au hakuna upotevu unaopeleka peponi, sio? Basi vile vile tuamini kwamba hakuna jambo lenye kuzuliwa ambalo si bid'a. Yote maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini nyinyi mnaipinga kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena ikataa kwa ufedhuli. Mtume anasema kila bid'a ni upotevu, nyinyi mnasema hamna, hakuna, sio kila bid'a upotevu.
Sisi tunasema kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi mnasema hapana, hakuna, hamjaelewa, sio kila bid'a. Simseme kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama mna maelezo mengine huko mkayatafute kwa kwingine, lakini mbona kwanza mwampinga? Kila bid'a ni upotevu bwana, na kila upotevu ni motoni. Mnakosema ona ile te pale muhdathatin, fa inna kulla muhdathatin, te ile ina nini? Inaonyesha kwamba baadhi. Haya, wa kulla bid'atin dalala, wala te pale, wa kulla dalalatin, na te iko sio? Kuna upotevu utakaobakia utakaokwenda peponi. Upi huo? Kuna upotevu huo sasa ukiufanya wewe uenda peponi. Kuna mzee mmoja pia ni shekhe alikuwa aitwa, siku moja tulikutana naye katika haji, tulikutana naye tulikuwa tuko kama sio Maka tuko Madina, sikumbuki bidhabt ni wapi. Nikamwambia, yule alikuwa mtu msomo wake, nikamwambia mbona uangalie hii moja kama vile wenyewe wanavyosema, wewe waangalie kwa jicho la fundi saa, wabinya moja, moja waangalie kwa moja, fungua macho yote mawili utazame. Haya, angalia ziko hizo kullu ziko ngapi na hiyo tin tin ziko ngapi? Utaziona kullu ziko tatu na tin tin ziko tatu. Haya, kama ziko tatu tukubali hii kwamba kila bid'a si uzushi na kila uzushi sio upotevu. Je, kila upotevu nao sio motoni? Asema kwa sababu za kupotea njia kwenda msikitini ukazunguka huko, basi ndiyo ili mradi tu ili atafute vichochoro na huko. Sizui, hii ni maneno mimi nimezungumza, ni mtu aitwa shekhe nazungumza naye. Lakini utakwepa vipi sasa? Kwa sababu tayari wewe ushatia maneno hapo kaleta na hau na ubaramaki kwamba kuna tini hapa hapa na tini pale. Ha? Kwa hiyo sisi tumeelewa haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pamoja na hivyo kuna ahadithi nyingi za kukemea mambo haya na kuyakataza katika dini. Haparuhusiwi kuongeza lolote ndani ya dini yetu. Kama kuna takhsisi katika mambo, basi si katika jambo la dini, katika mambo mengine, ima wasaili hizo au katika mambo mengine, lakini si katika jambo la ibada. Ukaanza kuliletea ufundi jambo la ibada, ukalitengeneza, ukalifanya hivi na hivi. Ndivyo walivyoharibu manasara na mayahudi dini yao kwa kuruhusu kuingiza mambo yasiyokuwemo.